Kuna watu ambao maombi yao yalikuwa delayed, majibu ya maombi yao ilikuwa delayed. Na hii ilikuwa ni evil spirits, evil rulers, principalities. It is written in the book of Daniel chapter 10 from verses 12 and 13. Neno la Bwana linasema ya kwamba Danieli aliweka uso wake kutafuta uso wa Bwana, akatafuta uso wa Bwana katika maombi. And he persisted in prayer for 21 days, prayer and fasting for 21 days. And the Bible says clearly, malaika akamtokea Danieli akamwambia, Daniel, the first day you set your heart to seek the face of God. Mungu alisikia maombi yako na alipatiana majibu kwa ajili ya maombi yako, lakini majibu ya maombi yako yalishikwa katika ulimwengu wa rohoni. Anasema King of Persia, mfalme wa Uajemi, is a principality, evil spirits, evil rulers walishika maombi, walishika majibu ya maombi ya Daniel for 21 days. And that is why kulikuwa na delay ya Daniel kupata majibu yake. Na labda ninaongea na wewe, labda ninaongea na intercessor ambaye amekuwa discouraged, because the spirit of delay can be very discouraging. It can also be very frustrating, very painful in life. Labda ninaongea na intercessor, naongea na mtumishi, labda naongea na mtu mmoja ambaye ameokoka. Maombi yako yamezuiliwa kwa wakati mrefu na kumekuwa na spirit of delay, na miaka na miaka umeombea jambo moja halitimii. Labda imeshikwa katika ulimwengu wa anga na evil principalities. Nimekuja kukufungua katika jina la Yesu Kristo na kufungua macho yako ili uanze kufanya spiritual warfare in the mighty name of Jesus Christ. Kukapatikane sasa nafasi. Neno la Bwana inasema malaika akamwambia Daniel, vita zimekuwa kubwa mpaka mbingu. Mungu ametuma reinforcement, ametuma Angel Michael na amepigana vita, na ndiposa nimeashiriwa kukuletea majibu ya maombi yako. Usikie haya, in every vita zote ambazo zimefanywa ili maombi yako yakazuiliwe, ili baraka zako zikawe delayed, ili neema na mafuta yako na kibali chako kikawe delayed, Mungu anatengeneza njia katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia siku hii ya leo, Mungu anatengeneza njia in the mighty name of Jesus Christ. And it is my prayer, if you open your spirit and your mind, receive the power of God in the mighty name of Jesus that will break the spirit of delay in your life in the name of Jesus Christ. Hata maombi mengine ambayo uliomba na ukafikiria Mungu hakusikia, labda alisikia akajibu, lakini sasa imeshikwa katika ulimwengu, majibu imeshikwa katika ulimwengu wa rohoni. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo ikaashiliwe. Let there be a release in the mighty name of Jesus Christ kwa majibu ya maombi yako.